Na kurudisha nyuma kidogo, samahani kama nitakuwa nakukera pia kwenye hili. Na kuna clip ilisambaa ya Hamisa Mobetto akidai kwamba aliulizwa na mtangazaji kwamba kitu gani ambacho kinakupendi kwenye maisha yako, akasema mimi kitu ambacho mimi sipendi kwenye maisha yangu ni kupika. Ile clip uliona?
Sina hakika.
Uliona?
Lakini mpaka wao umeongelea minzi ilikuwepo.
Ipo ile clip ilisambaa sana.
Sikuiona.
Kama inamaanisha kwamba ipo, wewe unaizungumziaje? Unazungumziaje Hamisa kudai kwamba yeye hajui kupika?
Kila mtu ana hobi yake. Kila mtu ana hobi yake na kila mtu ana mipaka yake ya kuishi. Mimi ni mtu wa tofauti sana, nakwambia ukweli. Mimi najua vitu vingi sana sana sana. Ni kwa nini? Kwa sababu niliweka nia ya kujifunza vile vitu. Huwezi jua maskini ya Mungu kupika apende, lakini kuna kitu kingine anapenda. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida. Ya, ni kawaida. Hata akisema anaolewa, si mwanaume atajua anaoa mwanamke ambaye hapendi kupika. Sio kwamba hajui kupika, amesema hapendi. So you never know, akiolewa yule akaamua kubadilika, anaweza kaja akapenda. Kwa sababu issue angekuwa amesema hajui kupika, hiyo ndio ingekuwa issue.
Mbio na Mwenyezi Mungu, leo Esha Buheti, sio leo, kesho, kesho kutwa, ingawa hatuombei yatokee, kitu gani ambacho labda akitokea leo Esha Buheti hatuko naye kwenye dunia, kitu gani ambacho hutaki watoto wako wakirithi uliwahi kukifanya kwenye maisha yako na unajutia ukasema, ah, watoto wangu kweli mimi sitaki kufanya hiki?
Hakuna kitu ambacho nimefanya nikajutia. So siwezi jua watoto wangu wamepangiwa maisha gani kwa Mungu.
Je, kujutia kuchora tattoo?
Hell not.
Kweli?
Wallahi wa billahi. Ingawa ni haramu, najua ni haramu, lakini sikujutia kwa sababu nilifanya maamuzi mwenyewe. Unajua mimi na tattoo 12.
Wacha.
Yes, sasa ingekuwa yes, sasa acha ujinga bwana.
Zote ziko kwenye mwili wako hizo. Mgongoni au
Muangalie. Ingekuwa mimi nimefanya tu kwa kutaka kujutia, nisingechora zote, ningechora mbili tatu. Ziko 12.
12.
Najiulizaga jamani, hivi maiti yangu mimi sitaoshwa huku inasakamwa hatari. Hapa nataka niandike karatasi, jamani nikifa mnichune hizi ngozi kabla hamjanizika. But mimi kila siku naombea watoto wangu heri, warithi kila njia niliyoipita ambayo ni sahihi. Yes.
Hivi sasa hivi ukaribu wako na Shishi ukoje? Mmepatana eh?
Kwani tushawahi kugombana?
Nilionaga ile post ulipost kwenye Instagram unasema kuna watu wanapewa tuzo kwa upishi gani sijui na nini.
Nilisema hivyo.
Post kwenye Instagram.
Shindwe na ulegee, nilisema hivi, sitaki kushirikishwa tena kwenye tuzo kwa sababu nimegundua tunapoteza muda mwingi tu wakati washindi washapangwa hivyo.
Kwa hiyo alipangwa kumbe.
Kwa sababu gani? Sitosema ni kituo gani. Niliwekwa kwenye kategori ya tuzo. Umeelewa? Nilivyowekwa kwenye kategori ya tuzo, mimi ninavyojua, ukiwekwa kwenye kategori ya tuzo, siku ya tuzo si unapewa mwaliko? Si umewekwa kwenye kategori na wewe unaona kabisa watu wanakupigia kura pale, si unapewa mwaliko? Mimi ile siku ya tuzo tena nimepiga simu, jamani leo ndio siku ya tuzo, mbona mtupi mwaliko wa kuja? Subiri utapigiwa simu. Baadaye anakuja kutangazwa mtu.
Na ukualikwa.
Sikualikwa ndo aka.
Kupigiwa
Kwa mimi nikasemaje, sitaki tena. Umeelewa eh? Kwa sababu hii kitu haiko fair. Si kasiriki Shishi kupata tuzo kwa sababu tuzo kubwa iko kwa Allah. Matendo tunayofanya kule tutakuta nini? Zile ndio tuzo za kushtua. Halafu unajua tuzo ni hamasa ya kukufanya ufanye zaidi, lakini kama unajua unajua tu. Aidha upewe tuzo usipewe tuzo. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikaona maskini mimi napoteza muda wa watu kuanza kuambia jamani nendeni Instagram kani mvote. Acha tu niwaambie waache. Ya hivyo, lakini mimi sijai kugombana na yule mtoto na sitokaa nigombane naye. Kama ugomvi labda yeye ndo agombane na mimi, lakini mimi siwezi kugombana naye.
neno
Ni mdogo wangu. Jamani nyie tatizo hamjui Shilole. Nyie mnasikiliza maneno ya watu wa nini hawa mafanzi sijui. Shishi ni mdogo wangu kabisa.
pigana simu kiroho safi.
Hatupigiani kwa sasa hivi, hatupigiani. Tangu nimeanza hii biashara kumekuwa na distance. Lakini naelewa biashara ni ushindani, afu moyo wa mtu una siri.
Umeelewa eh? Unaweza ukamwona mtu yuko clean lakini huwezi jua moyo wake ndani uko clean au la. Hata mimi naweza nikawa unaniona niko clean lakini huwezi jua mimi nakuchukuliaje wewe. So mimi naheshimu hiyo kitu. As long tukikutana, dada vipi, poa, nyumbani wazima, hivyo tumemaliza.
Sawa. Biashara ya chakula ni nzuri, nimeona una macho matatu.
Wewe umbea tena utakushinda. Nikwambia kabisa, kwa hiyo macho matatu mimi sina.
Ni biashara tu ya chakula kweli, tuna macho matatu? Hebu tuone macho matatu, hebu toe.
Mimi hebu achana mimi.
Tuitoe tuione kidogo Esha jamani, wa inspire wa mama wenzako.
Hapa. Tena kubwa, wala sio vile vidogo, zile kubwa.
Macho matatu jamani.
Sio kwamba ni biashara ya chakula tu. Mimi nafanya vitu vingi mdogo wangu. Mimi na darasa la mapishi, napika chakula, nawatengenezeaga watu nywele, nawauzia, nawafanyia watu makeup. Kwa hiyo na vitu vingi. Alafu mimi katika mtu anapenda kusave, mimi napenda sana kusave hela. Ya, mimi na save sana hela. Wewe ukiangalia hata kwenye Instagram yangu kila mwisho wa mwaka navunja kibubu. Kwa hiyo unajikuta nikiwa na shida ya kufanya kitu, engineer nakupigia, niko kwenye interview mpenzi. Kwa hiyo unajikuta mimi nikitaka kufanya jambo nawekeza. Yaani naika kabisa hii hela hii nataka nifanyie kitu fulani. Na kweli nitafanya juu chini. Hata niwe na shida ile hela siigusi kwa sababu nilishaweka nia kwamba mimi mtu ananiuliza unawezaje kukaa na kibubu mwaka mzima ukitoa unakuta laki nane, makecha last time nimetoa 800,000. Unaikaika.
Na ukivunja hapa katikati.
Eh?
Ukivunja hapa katikati.
Sijawahi. Mimi wewe unijui mimi eh? Hey, mimi noma. Hivyo.
Esha, niliwahi kumsikia Mbalulu akidai kwamba amepunguza baadhi ya marafiki kutokana na jinsi ambavyo mazoea yanazidi, mwisho wa siku mkikorofishana mambo unaweza ukayakuta kwenye interview, unakuta kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Esha, nimekuona ni mtu ambaye uko kivyako vyako, hii ndio inakufanya pia ukae mbali na marafiki.
Hii pia ndio inanifanya nafanikiwa. Nikwambie tu ukweli kwa sababu mimi sitaki rafiki. Yaani mimi ukiwa karibu yangu mimi wewe si rafiki, wewe ni ndugu yangu tena ambaye tumekaa kwa muda mrefu. Sitaki rafiki kabisa kwa sababu sijai kuona umuhimu wao. Sana sana mimi naona wananitumia. Hakuna cha maana ninachoingiza, hakuna cha maana ninachopoteza, wawepo wasiwepo.
Bongo Movie huko huna kabisa rafiki,
Sina rafiki. Na kama wewe unajua mimi nina urafiki na mtu yote, mtaje hapa.
nakuonaga kivyako vyako.
Yes, ndo maisha ambayo nilichagua. Rafiki yangu ni kazi yangu, rafiki yangu ni watoto wangu, nimemaliza. Kwa sababu kazi ndio inayoniweka mjini. Afu wale watoto ndio wanaonifanya mimi nifanye kazi zaidi ili wao waishi, si ndio? Ingawa baba yao yupo, lakini mimi nataka waone mama yao anajituma vipi ili mimi niwe kama mwalimu kwenye maisha yao. Umeelewa vizuri? Rafiki kwangu hana umuhimu, nikwambie tu ukweli. Yes.
Okay. Una watoto. Tukiachana na ustaa kwenye kiwanda cha movie hapa Tanzania, dada yangu mwanamama ambaye pia unamtazama kwa sasa ni mpishi mmoja mzuri sana. Hongera pia dada yangu Esha Buheti kwenye swala la upishi kidogo.
Asante mwaya.
Siri ya mafanikio kwenye swala la upishi tulisikie kutoka kwako, ni umefunzwa ama ulitokea tu kama mpishi mzuri?
I think ni talent ambayo Mungu alinijalia nayo na sikukubali, sikuiacha ipotee. Nikatambaa nayo. Kwa ndo siri kubwa.
Kuna
Nimeheshimu kipaji changu.
kina dada wengine hawana kipaji cha upishi.
Kupika kila kitu. Kumbe kuna mtu anakuambia mimi sipendi kupika. Kupika sio hobi yangu. Yeah.
Kuna kina dada wengine anaweza kujiproud kabisa kwenye mitandao ya kijamii bana kwamba mimi sijui kupika.
Yes.
Ukisikia mdada mwenzako anasema mimi sijui kupika, unaichukulia?
Sichukulii vyovyote kwa sababu asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Yeah.
Na ukisikia mdada mwenzako hajui kupika, huwa unatamani labda kumfundisha kupika?
Utamani means ni utayari. Na utayari upo kwa yule mtu ambaye anaonyesha nia. Sasa mtu kama anakwambia hajui kupika afu hana nia ya kupika, utamfundisha nini? That means huyu alichukia hicho kitu tangu udogo wake. Na ndio maana ametoka kwenye mikono ya mzazi wake, na mzazi, ikiwa mzazi alikubali kwamba huyu hapendi kupika, atanikubalia mimi? Sijui.
Sawa, umekuja na Vamia Jiko, si ndio?
Yes.
Mtu ambie kuhusiana na Vamia Jiko exactly itakuwa ina deal na nini hasa?
Okay, Vamia Jiko ni kipindi cha mapishi cha hali ya kawaida ambayo si ile hali ya watu wa juu, kwa sababu nimegundua wenzangu wengi wanafanya kipindi ambacho sijui majiko ya kisasa, sijui ma oven manini manini hivyo. Kwa mimi nikaja na idea, ina maana mtu huwezi kupika mpaka uwe na oven, huwezi kupika mpaka utumie jiko la gesi. Kuna watu wanatamani kupika kitu fulani, lakini akilini mwao wameaminishwa kwamba mpaka uwe na kifaa cha umeme ama cha gesi ndio upike. Kwa nikakaa nikajaribu kuja na utofauti, lakini trust me, katika vipindi vya mapishi ambacho kitakuwa kinapendwa na kitakuwa gumzo kwa muda mfupi ni cha kwangu.
Inaenda kuifunika Cook with Wema Sepetu.
Nasema hivi, yani Vamia Jiko inakuja kufunika kila kitu. Nakwambia ukweli. Kwa sababu ni kipindi ambacho kimejaa mikasa wewe. Ehe, yani mikasa. Wewe utamani kuona mimi nakimbiza kuku mpaka namkamata achinjwe tumpike.
Hizo moment za
Yaani humo kuna balaa humo. Ah. Wewe kwanza mimi naingia Vamia Jiko hamna wanja, hamna nini, yani chuku chuku.
Sasa ni kitu ambacho nitaka nikuulize kabla hujanijibu. Unajua ulisema kwamba Esha anataka kwenye Vamia Jiko atakuwa na mapishi yale ya hali ya chini. Nasema Esha hali ya chini labda anapikia kuni, anapikia mkaa. Hii makeup huku usoni itakuwaje?
Makeup season itakuwepo, lakini itakuwa baada ya mimi kwenda kwa mgeni wangu ambaye atakula chakula chetu. Umeelewa? Kwa sababu Vamia Jiko itakuwa inafanyika nje na studio. Umeelewa? Kwa sababu mimi siwezi kumchukua mgeni nikampeka kwenye jiko langu la kuni pale ndio ale tuongee. Au wewe ngoja tuongee tu ukweli, mimi nikupikie chakula then unikute nanuka moshi ndio tukae tuongee, utakula hicho chakula? Huwezi kula. Kwa hiyo lazima nikishamaliza kupika nijeke sopsopu, nikuweke chakula ule. Hivyo.